Mashirika, wanaharakati pamoja na wanafunzi ambao ni wadau wa kutetea haki za wanawake na watoto wakiwa pamoja katika ukumbi wa Chuo Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam DUCE katika kongamano la taifa la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini. Pembezoni mwa kongamano la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ambao limeandaliwa na Jukwaa la Utu wa Mtoto yani CDF kwa kushirikiana na Chuo Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam pamoja na shirika la Sisema. Nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa CDF Koshuma Mtengeti.
Swala la ukimya ni swala la msingi sana na linatokana na kwamba watu wengi ambao wanafanya ukatili dhidi ya watoto na wanawake ni watu wa karibu. Unakuta atakuwa mume, atakuwa mama, atakuwa mjomba, na watawatishia wale watu ambao wamewafanyia ukatili kwamba msiseme. Swala hili linaweza likaepukana na kuondokeka kwa kujengea watu uwezo, kuanza kutambua haki zao za msingi kwamba hawaruhusiwi kufanyiwa ukatili, lakini pia watu kuelewa sehemu gani za kuweza kutoa taarifa pale ukatili unapofanyika, lakini pia kuhakikishiwa msaada wataopewa baada ya ukatili kufanyika, kwa sababu watoto wataogopa kutoa taarifa kwa sababu wajua baba atafungwa, nitakosa ada na vitu vingine, au mke ataogopa nitaachwa na mume na vitu vingine. Lakini kama kuna uhakika kwamba hatua stahiki zitachukuliwa, sheria itachukua mkondo wake, lakini na huyu mwanga pia atapata msaada unaostahiki, basi swala hili la ukimya litakuwa limevunjika.
Naye rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam ambao ni waandaaji pia kongamano hilo, Profesa Benedetta Kilian amesema lengo la kongamano hilo ni kuhakikisha sauti za mashirika ya kutetea haki za wanawake na watoto zinafika na kufanyiwa kazi na serikali.
Madhumuni ya kongamano hili ni kupinga tabia zozote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto Tanzania. Kama ambavyo umesikia, takwimu zinaonyesha kwamba tatizo hili ni kubwa. Wanawake wananyanyaswa, wengine wanauawa, wanapigwa, lakini pia na kiwango hicho kimeongezeka. Lakini pia watoto, kumekuwa na matukio mengi ya watoto kupotea, kunyanyaswa, kuuawa. Sasa hayo yote ni ukatili dhidi ya makundi haya maalum. Kwa hivyo sisi tumejiunga pamoja na asasi za kiraia ili kuweka nguvu pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa katika mtandao wa kukemea kwa vitendo. Kama mnavyofahamu, sisi kama chuo kikuu tunajikita sana katika masuala ya kufanya utafiti, kufundisha, lakini pia jukumu letu kubwa la tatu ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa hivyo tumetumia tafiti zetu tulizozifanya. Tuna wataalamu hapa ambao wamebobea katika masuala yao, wamefanya utafiti, wengine wameenda wamefanya Mara, wengine wamefanya Shinyanga, wengine wamefanya Lindi. Kwa hivyo kwa kutumia tafiti hizo tumejiunga pamoja na asasi za kiraia ambao wao wanafanya kazi ya kuhamasisha ili kuweza kupeleka ujumbe kwa serikali.
Katika ufunguzi wa kongamano hilo la siku mbili, Waziri Mkuu wa Tanzania amewaagiza wakuu wa mikoa wote kuhakikisha wanayaboresha madawati ya jinsia yaliyopo katika mikoa yao, lakini pia akitoa wito kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini.
Lakini tuwe agizo hasa wakati huu, mwezi huu wa tatu, ambako tunafanya maandalizi ya bunge la bajeti, na halmashauri zote na mikoa inashiriki katika kutengeneza bajeti na kuziwasilisha mbele ya bunge. Kila halmashauri kupitia mkoa na usimamizi wa mkoa ujiridhishe kwamba fedha inatengwa kwa ajili ya kuendesha programu zitakazokuwa zinasimamia kampeni za kudhibiti vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Na kwa maana hiyo sasa, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto ishirikiane na Ofisi ya Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba maagizo haya yanazingatiwa na kutekelezwa ipasavyo. Sambamba na maagizo haya, wanahabari, wasanii watoe kipaumbele katika kazi zao kuhamasisha jamii kubadilika kifikra na malezi, ili wanawake na watoto wapewe nafasi stahiki katika jamii zao.
Takwimu zilizotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC mwaka 2018 zinaonyesha kuwa kati ya matukio 6376 ya unyanyasaji kwa watoto, matukio 2365 yalikuwa ni ya kubakwa huku matukio 533 yalikuwa ni kulawitiwa. Anwar Mkama, Mlimani TV, Dar es Salaam.